Mwalimu, karibu sana.
Asante sana Bwana Sam. Habari yako Mama Shani?
Salama mwalimu, karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante sana.
Mwalimu, nadhani unaelewa kuwa hiki ni kipindi cha likizo na sisi kama wazazi tumeona sio vizuri binti yetu akae nyumbani bila kusoma, na ndio maana tumekuita hapa ili uwe unamfundisha binti yetu kipindi hiki cha likizo.
Hata hivyo, mmewaza vizuri sana kwa sababu watoto wa siku hizi hawapendi kusoma kabisa, na bila kuwawekea msisitizo kwenye masomo wanaweza kuleta sifuri nyumbani.
Ni kweli kabisa mwalimu. Mke wangu, hebu mwite binti yetu.
Shikamoo.
Marahaba Shani.
Shani, tumekutafutia mwalimu mzuri wa kufundisha kipindi hiki cha likizo, kwa hiyo tutahitaji umpe ushirikiano wa kutosha. Sawa?
Sawa baba.
Yaani msijali kabisa kuhusu binti yenu, na kwa jinsi alivyo mzuri, na wahakikishia akirudi shuleni atawakimbiza wenzie kwa uzuri na masomo pia.
Hicho ndo tunachohitaji mwalimu. Hata hivyo, unaweza ukaendelea naye tu, maana sisi tunatoka kidogo.
Hakuna tatizo. Shani, njoo ukae hapa karibu yangu nikuelekeze vizuri.
Hapana, mimi nitakaa hapa hapa.
Acha kunionea aibu basi, njoo ukae hapa.
Hapana mwalimu, mimi nikikaa hapa nilipo ndo nitaelewa vizuri.
Sikia Shani, nimekwambia uje ukae hapa. Nataka ukae karibu na mimi ili niweze kukuelewesha vizuri.
Tafadhali mwalimu, naomba uniache.
Hebu tulia Shani, sasa hivi ushakuwa mtu mzima, na kwa watu wazima haya ni mambo ya kawaida sana.
Sitaki, naomba uniache. Na ukiendelea kunisumbua baba akija nitamwambia.
Acha kunitisha we mtoto. Kwanza wazazi wako hawawezi kukuamini kwa sababu wanajua kabisa kuwa haupendi shule.
Lazima wataniamini.
Sawa, we waambie, halafu tuone kati yangu mimi na wewe ni nani watamuamini.
Mama,
Niambie mwanangu kipenzi.
mimi sitaki tena kufundishwa na mwalimu Alex.
Umeanza sasa. Hivi kwa nini wewe hupendi kusoma? Yaani wazazi wako tunapambana kukutafutia mwalimu mzuri akufundishe lakini hutaki. Au unataka utuletee sifuri nyumbani ndio ufurahi?
Hapana mama, sio kwamba sitaki kusoma, lakini huyu mwalimu ananisumbua sana tukibaki wawili. Yaani badala ya kunifundisha yeye analeta mambo mengine ambayo hata hayahusiani na masomo.
Kwa hiyo kufundishwa siku hizi ndio imekuwa usumbufu?
Hapana, sio hivyo mama, ila kila mnaponiacha naye amekuwa akinitaka kimapenzi.
Hebu kuwa na heshima na mwalimu wako. Mwalimu Alex namjua vizuri sana, wala hana hizo tabia. Isitoshe pia yeye ni mtumishi wa Mungu na huwa anahudhuria kanisani kila siku. Wewe utakuwa unamsingizia tu ili usisome.
Mama, lakini kunilazimisha kuendelea kufundishwa na yule mwalimu mnaniweka kwenye matatizo zaidi.
Tafadhali Shani, naomba iwe mwanzo na mwisho kuniambia hizi habari zako za kijinga, na mwalimu Alex ataendelea kuja kukufundisha kila siku hadi shule zitakapofunguliwa.
Baba, mimi sitaki tena kuendelea kufundishwa na mwalimu Alex, na tayari nimeshamwambia mama kuhusu hili, lakini hataki kunielewa.
Kwani kuna tatizo gani mwanangu, au ndio hautaki kusoma?
Hapana baba, sio kwamba sitaki kusoma, ila huyu mwalimu ananitaka kimapenzi.
Haiwezekani Shani, mwalimu Alex hawezi kufanya hivyo. Wewe utakuwa unamsingizia ili asije kukufundisha.
Baba, hivi niwaambie vipi mnielewe?
Yule mwalimu ni mtu wa kanisa na tunamfahamu vizuri, lakini pia hata angekuwa na tamaa kiasi gani asingeweza kuzionyesha siku ya kwanza.
Lakini baba, mi siwezi kumsingizia.
Najua kabisa wewe unatafuta sababu ya kuacha kusoma, Ndio maana unamsingizia mwalimu wa watu.
Kama hamtaki kunielewa ni sawa, ila mtakapokuja kusikia amenibaka msilaumu.
Oh, mwalimu umefika, karibu sana.
Asante sana.
Okay, sisi tunatoka, tulikuwa tunakusubiri tu ili tukuache ukiendelea kumfundisha Shani, kwa sababu kuna vitabia ameanza kuonyesha, hivyo tunahofia tukimwacha mwenyewe anaweza hata akatoroka nyumbani, ili ukija usikute mtu.
Ondoa shaka Bwana Sam, ila sina hakika kama binti yako anaweza kufanya hivyo.
Okay, acha sisi tuondoke.
Sawa, muwe na kazi njema. Umeona sasa? Yaani hadi wazazi wako wananiamini mimi kuliko wewe. Haya, hebu njoo hapa.
Tafadhali naomba uniache.
Leo huchomoki hapa. Yaani hadi nihakikishe nimeilamba hiyo asali.
Mwalimu, niache bwana.
Oh, kumbe ni kweli aliyokuwa akisema binti yetu.
Hapana Bwana Sam, mimi nilikuwa namsaidia tu kunyoosha viungo kabla hatujaanza kusoma.
Mpumbavu mkubwa wewe, hivi unafikiri sisi ni wajinga?
Afande, hebu mkamate akatoe maelezo kituoni, maana akiendelea kubaki hapa naweza nikamkata nyama niwape mbwa wale.